Matumizi ya bima yako chini ukilinganisha pia na mahitaji na changamoto ambazo Watanzania wanazipata kutokana na majanga mbalimbali, kupoteza maisha, kupata ulemavu, kupoteza mali. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya Watanzania. Hii ni kampuni ya Watanzania, mali ya Watanzania. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwanza Watanzania wanaelewa bima ni nini, umuhimu wa bima katika maisha yao, katika maendeleo yao, na namna ambavyo inaweza kawakinga na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa na maisha bora zaidi. Kwa hiyo katika mkakati wetu ambao tumeuweka ni kuongeza utoaji wa elimu zaidi, kwa sababu NIC imara manake ni soko imara la bima pia, kwa sababu kazi yetu kama kampuni ya Watanzania ni kuwaelimisha Watanzania, kuwapa ufahamu mzuri, uelewa mzuri, lakini pia kutengeneza bidhaa ambazo zinakidhi na zinaleta majibu kutokana na changamoto ambazo Watanzania wanakuwa nazo na wanazipata, lakini ni bidhaa ambazo zinapatikana katika bei ambayo wanaweza kuihimili na kuweza kuilipia.
Nikiongea kwa niaba ya wateja wengi sana ambao wamenufaika na huduma za NIC kwa miaka ya karibuni, ikifuatiwa na mageuzi makubwa sana ya kimfumo, kiutendaji, kiteknolojia na vifaa. Zamani tulizoea kabisa NIC inachukua almost miezi kulipa claim ya mteja, lakini sasa hivi imekuwa ni swala la siku au masaa. Utajikuta wateja wetu sasa hivi wanachukua hadi siku 7 kulipwa madai yao ya bima, wengine wanachukua masaa tu kulipwa madai ya bima. Na mimi nikiwakilisha kundi kubwa la wateja ambao wanapitia kupitia benki, ni kwamba sasa utajikuta wateja wenyewe katika soko letu la bima Tanzania wanaambizana wenyewe kwa wenyewe kwa sasa hivi tukakatie bima zetu NIC. Na niwaombe na nikuwashukuru NIC na kuwapongeza pia kwa tuzo ambazo wameendelea kuzipata. Wazitumie kama changamoto, waendelee kuja na bidhaa mpya sokoni, lakini pia wajue kabisa kwa wao wamelishikilia soko la bima la Tanzania.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.